Pigania maisha yetu eh? Unaweza kuongeza vigelegele kwa Yesu. Haijalishi maadui wainuke kwa namna gani, yuko Yesu kutupigania.
Na nyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Na nyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane.
Yeye ndiye msaada wetu, tumaini letu.
Na hii vita si yangu, yeye ameianzisha.
Wako wapi akina mama wanaopiganiwa na Yesu?
Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane.
Yesu nipe kunyamaza, nisije kakosea, nipe friji kugandisha, nisijeyeyushe karibu. Yesu nipe kunyamaza, nisije kakosea, nipe friji kugandisha, nisijeyeyushe karibu. Tunamtaka Yesu aongoze maisha yetu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Usihangaike na maneno ya watu, yuko Yesu kukupigania. Acha waseme mara vinywa ni vya kwao, na bahati njema hata tozo hawatozwi. Acha waseme mara vinywa ni vya kwao, na bahati njema hata tozo hawatozwi. Haibadilishi ukweli, Yesu bado anipenda. Pendo lako la wazi hata wao wanajua. Yuko Yesu anayekupenda. Haibadilishi ukweli, Yesu bado anipenda. Wako wapi wanaopendwa na Yesu? Hey. Pendo lako la wazi hata wao wanajua.
Na nyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Na nyamaza juu ya adui zangu, wala sisemi, maana vita si ya kwangu. Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane. Na hii vita si yangu, yeye ameianzisha. Siingiagi ulingoni, namwachia Yesu apigane. Na hii vita si yangu, yeye ameianzisha.
Ongeza vigelegele kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Naitwa Justin Godfrey Mbata. Namshukuru Mungu siku ya leo nimeweza kutangaza uchumba katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Gongo la Mboto Solomon Temple. Pia ni neema ya Mungu ambayo ameiachilia juu ya maisha yangu. Haikuwa rahisi, ila Mungu ameniwezesha siku ya leo nimeweza kutangaza uchumba katika kanisa langu. Kweli ni neema kubwa ya Mungu ambayo amefanya katika maisha yangu.
Pia nina jambo ambalo naweza nikawaasa rafiki zangu vijana wengine ambao bado hawajafikia hatua hii kwamba waendelee kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu, na Mungu atakwenda kujidhihirisha kwao na wao watakuja kuifikia hatua hii, maana Mungu hawezi kumwacha mja wake. Bibi harusi mtarajiwa Epiphania Hugo Komba nilibahatika kukutana naye Dodoma wakati nasoma chuo cha mziki pale CBC Central Bible College, na ndipo hapo tulipokutana na kufahamiana zaidi. Jambo kubwa ambalo napenda kumwambia mtarajiwa wangu ni kwamba tuendelee kumtegemea Mungu na kumuomba Mungu ambaye ametuwezesha kwa kipindi chote hicho ambacho tangu tulipofahamiana mpaka kufikia hatua hii ya leo ni neema ya Mungu. Tuendelee kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu. Tunaamini kwamba Mungu atakwenda kutufanikisha hata hatua ya mwisho ya kuweza kufungishwa ndoa takatifu. Kwa walio kwenye ndoa, naweza nikasema kwamba waendelee kuwatia moyo vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, kwa sababu yako maneno mengi yanazungumzwa huko kutokana na maisha watu wanavyoishi kwenye ndoa, pengine inaweza kaa nakatisha tu tamaa, lakini ninachojua wakiendelea kuwatia moyo katika neno la Mungu, basi hata vijana watakuwa hawana hofu ya kuoa na pia mambo yao yanaweza kaenda vizuri.
Yes.
Kwa majina yangu ninaitwa Epiphania Hugo Komba. Siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Tumetangaza uchumba mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wote ambao mlishiriki kwa namna moja au nyingine kwenye hili tukio, maana si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Tunashukuru wote ambao mmefika. Tunashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa nyinyi ambao mmeacha muda wenu mkaja kujumuika na sisi kwenye hii shughuli, Mungu pia awabariki. Na wito wangu kwa mabinti, tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu Mungu hawai wala hachelewi, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo tuzidi katika kumwomba Mungu. Kikubwa mzidi kutuombea, kwani huu ni mwanzo tu, vita ni vingi, lakini mkisimama kutuombea, yani isiishie tu hapa, bali maombi yakaendelee tuweze kufanikisha hii hatua ambayo imebaki iliyopo mbele yetu.
Mhm.
Ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini namshukuru Mungu.
Aha.
Nilipoingia kwenye maombi nilisikia amani kwamba huyu ndiye.
Ndiye. Na unamwambia neno gani bwana harusi mtarajie?
Moja, ninamshukuru kwa kunichagua, lakini pia tuzidi kuombeana kwa sababu safari bado.
Aha. Sawa.
Kwa watu ambao wameshaingia kwenye ndoa, yani wawe ni watu wa kwanza kuwashauri vijana au mabinti ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, kwa sababu mtu kabla hajaingia kwenye ndoa huko nyuma kuna maneno mengi huwa anaambiwa kwamba kuna jambo fulani liko mbele. Kwa hiyo unakuta mtu anaogopa kuingia kwenye ndoa, lakini akipatikana mtu mshauri atakaye aliyekuwa kwenye ndoa atakayeweza kuwashauri vizuri mabinti, vijana wote, mtu anaingia.